Ndio.
Mheshimu mtu anayekupa information.
Mheshimu sana.
Mburahati kuna soko la miguu ya kuku. Mheshimu. Wewe hii kijana yuko wapi?
Briefcase iko hapa.
Yuko wapi?
Briefcase iko briefcase hii hapa.
Briefcase hapa boss.
Hii hapa. Mzigo wako huko hapa.
Ah, ulete hapa.
Maana huwezi kuacha waandishi hivi hivi bwana wewe una
Ngoja usifungue kwanza. Funge, nataka tuongee nao ndio tutafungua. Humu leo kuna breaking news. Mimi kawaida yangu nafungua fursa. Mungu amenijalia hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Mimi nafungua fursa. Na fursa nitakayoifungua kwenye hili begi, nyinyi wote nataka mnufaike waandishi wa habari kwa sababu mbili.
Ndio.
Sababu ya kwanza, mheshimu mtu anayekuonyesha fursa ilipo.
Ndio.
Alafu sababu ya pili, mheshimu mtu anayekuonyesha kitu fursa kwa matendo.
Ndio.
Wajua kule kumekaa ofisini unasema ng'ombe 24 wanatakiwa Botswana. Lakini wewe unayekwenda kuonyesha hapa nilipo wanatakiwa ng'ombe. Put some respect.
Huyo. Bwana hapa nilipo panatakiwa ng'ombe.
Ng'ombe hapa nilipo.
Sio unakaa ofisini tu.
Unaonyesha unaonyesha bwana huyu hapa anataka ng'ombe, huyu anataka ng'ombe, una ng'ombe kaa pale. That's opportunity. Sasa ndio leo tunachotaka kufanya. Sisi jamani, waambie tunakwenda Dubai kufanya nini?
Sisi tunakwenda Dubai. Tunakwenda Dubai, na haya ni maandalizi makubwa ya kongamano kubwa linaitwa Tanzania Trade and Logistics Forum 2026. Sasa hili linafanyika mwezi Februari tarehe 13 na 14. Yaani hii ni fursa kwa wewe mjasiriamali, wewe mfanyabiashara, wewe mwekezaji, wewe unaenda kukutana sasa na wale wenyewe wenye maviwanda, wenye biashara, wasafirishaji, wote unaenda kukutana nao, wanakusanyika Dubai. Yaani wewe kama ndio kijana sasa hivi umemaliza chuo unawaza nifanye biashara, njia nitazipataje? Ungejisajili katika forum hii, maana yake wewe sasa ukitoka kule wewe sio mwenzao tena.
Na niwaambie hapa Watanzania, forum hii inakwenda kufungua wigo.
Ndio.
Uzalendo ni vitendo. Forum hii inakwenda kufungua wigo wa aina mbili.
Ndio.
Kwanza inakwenda kukupa fursa ya kukutana na yule supplier, yani mtu ambaye anazalisha bidhaa hizo moja kwa moja bila mtu wa kati.
Moja kwa moja.
Lakini la pili, wewe kama una bidhaa, kuna Watanzania wana bidhaa huko, kuna watu wana ng'ombe zaidi ya 20,000 wamekaa, anataka soko la Arabuni atalipata.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunakwenda Dubai, unakutana na yule mtu ambaye anataka nyama ya mbuzi ya ng'ombe, unaona naye.
Nyama Dubai. Nyama Dubai.
Sasa hii forum ina sababu mbili. Sababu ya kwanza tunafungua nchi, lakini sababu ya pili individual tunakwenda kukua.
Ndio.
Haijawahi kutokea, sisi naweza kusema East Africa we are number one kuweza kuwakutanisha Watanzania, na sasa hivi nimeambiwa Watanzania wengi wameanza kujiandikisha kwenye forum hii, wengi sana, na kwenda kuwakutanisha na stakeholders wa bidhaa zote duniani.
Ndio, ndio.
Ninaposema bidhaa zote, Dubai inaongoza kwa bidhaa za ujenzi, Dubai inaongoza kwa bidhaa za dhahabu, Dubai inaongoza kwa ornaments, yale maurembo rembo, manakshi nakshi ya kuvaa.
Ndio. Dhahabu ndio. Ndio, ndio. Yote.
Kila hamna bidhaa ambayo Dubai haiongozi.
Ndio.
Kwa maana yake hapa unachokwenda unaenda kufanya connection. Narudia tena, Tanzania Trade and Logistics, hii forum inakufungulia individually. Kuna yale makampuni nilikuwa nimesahau, kuna zile kampuni na taasisi kubwa ambazo zimekuwa zikifanya biashara hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ili kukua kimataifa,
Kwa mfano TPA watakuwepo, TRA watakuwepo, mabenki yote yatahamia Dubai.
yes, watakuwepo mabenki yote. Na nikuibie siri, nimeambiwa mfumo wa upatikanaji wa mikopo umerahisishwa maradufu.
Ndio. Bwana,
Endapo kwenye CV yako utaandika nimehudhuria kongamano hili Logistic Forum 2026, unasema nimehudhuria, namba yangu ilikuwa 24, siku mbili mfululizo.
kongamano hili la Tanzania Trade and Logistics Forum. Hii hapa. Ndio.
Utakapoweka pale wanakupa priority kwa sababu wanajua pesa zao haziendi kupotea
Ndio. Kuchezewa.
Hii inaweza ikasaidia hata wafanyabiashara ambao wanafanya merchandise za timu hizi.
Ndio, ndio.
wote, kwa sababu ninapokuambia hata hizi hapa nataka niongee na mtu kama Jayrutty.
Wote. Hata timu.
Ni muda wa kufungua wigo sasa, wigo wake kukua zaidi.
Ndio.
Unapokwenda kule, unajua sisi kimpira promotion tunaijua.
Ndio.
Anaweza kwenda kuwekeza kule sasa kutengeneza interaction baina za club za mpira za kule na sisi hapa katika kiuwekezaji.
Na sisi ndio.
Unajua hapa hii forum sio tu wetu wewe uende kule kuwekeza hapa, hata wale nao wanakuja kuwekeza huku.
Wanakuja kuwekeza huku.
Yaani wewe mwenyewe unaweza kumwambia mimi nina eneo kubwa Bukoba.
Ndio, ndio.
Sasa ukisema mimi nina eneo kubwa Bukoba, wanakuuliza Bukoba unafanya kitu gani? Mimi nalima kahawa. Kwa hiyo unampata mtu anakuja kuwekeza kutia nguvu kwenye kitu chako. Kwa hiyo ni win-win situation.
Ndio kabisa.
Sio upande mmoja.
Kwa mfano wewe ambaye uko Njombe sasa hivi una maparachichi yako. Unasema mimi nahangaika na haya maparachichi soko silipati. Hii ndio nafasi.
Hutakiwi kulia.
Hii ndio nafasi wewe kwenda kule kuambia jamani, Dubai sikilizeni jamani, na watu wengine ambao wamehudhuria hapa, jamani, mimi nina shamba la maparachichi nataka nilete, mimi nina sijui shamba la mikorosho sijui Mtwara, korosho zangu hizi hapa mnazipata moja kwa moja kutoka kwangu.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo
Hakuna, yani hii forum tunakwenda kuvunja winga.
ndio
Mnakumbuka serikali, sisi tuna support serikali.
ndio
Serikali inapiga vita sana, kuna mawinga ambao wanakwamisha muunganiko kati ya supplier na ule muhitaji.
ndio ndio
Kunakuwa na hapa bureaucracy inakuwa nyingi. Sasa hii inakwenda kuvunja, na serikali inataka wawekezaji waje, watakujaje? Wepesi huu. Watu wanatakiwa kwenda kufungua biashara, unafunguaje? Wepesi ndio huu.
ndio
This is the opportunity.
Mwijaku, kuna watu ambao ni viongozi wa taasisi watakuwa wanaona hizi video wanaweza kawa wanatamani namna gani sasa ambavyo wanaweza akajumuika na kuhakikisha anahudhuria hiyo forum.
Kwanza dirisha lipo wazi, limeshafunguka muda mwingi, limeshafunguliwa.
ndio. Na wacha na mimi niwasomee moja kwa moja nini wanajisajili vipi ili watu waweze kuelewa wanajisajili vipi, maanake mtu anaweza akajiuliza.
Vipi? Wape taarifa. Wanajisajili vipi? Waambie kila package.
Kila package, tuna package nyingi hapa. Sasa kujisajili, kwanza tuna package kwanza ya business network. Hii ni package ambayo ina dola 800.
Hiyo ndio. Dola 800 nimeiona.
Unakuwa na delegate mmoja, unaona bwana, siku mbili za kuhudhuria hiyo forum, na unapata pia access ya ile business networking ya pale, unaona bwana, meals, chakula pia unapata, unaona bwana, lakini pia unapata certificate ya kuparticipate katika hii identified.
Ndio. Ndio. Ya pale. Ndio. Ya kumaka unakuwa identified.
Ndio hayo ulikuwa unayazungumza kwamba hata mabenki
Kuna hii yanakuangalia kwenye CV yako, utaweka chini pale. Bwana nilihudhuria. Nimeona cha pili hapa anasema standard package dola 1500.
ndio
Imagine, angalia cost. Dola 1500 standard package.
ndio
Kwanza kutakuwa na delegate ambao pass for the business forum, umeona promotion ambao utaipata video moja, lakini utapata one style, na afu utapata pia wall banner utakuwa nayo ya kwako wewe mwenyewe, lakini utapata certificate.
ndio ndio.
Usisahau mambo yetu ya meals.
Ah, bwana wewe.
Unakuwa pia identified
Kwa hiyo ziko package mpaka 4500 dola, 3500 wewe mwenyewe.
mpaka 4000, it depend na wewe.
Sasa kujisajili ni rahisi.
Ndio?
Unaingia info@tanford.net, info@tanford.net.
Ndio. Rudia.
Umeelewa bwana? Au unaweza ukaingia www.tanforduae.com,
Rudia tena hiyo. Ndio.
www.tanforduae.com.
Maana yake ukiingia hapo unapata taarifa zote, vitu vyote muhimu.
Zote zinashuka pale.
Utajirejista, baada ya kujirejista utapata feedback ya kuhakiki kwako.
Ndio ndio
Tumeshatambua ndugu yangu wewe upo, unapewa samba kubaliana tarehe fulani, tarehe fulani tunakutana. Na uzuri ni kwa niongeze kitu kimoja, tunaondoka as a team.
ndio.
Tunaondoka as a team. Kwa hiyo mbali na hicho, hapa hapa unaweza ukatengeneza connection.
Wakati unaondoka na wafanya biashara wenzako hapo,
Wakati unaondoka, wewe nakupeni mfano. Imagine unaondoka hapa, unaondoka na mtu kama Salim Try Again yupo kulia kwako. Unaondoka na mtu kama Mo Dewji yupo kushoto kwako.
Kwa hiyo
Hiyo ni yuko pembeni Ghalib Said Mohamed.
GSM iko
Mwijaku namaanisha hata kwa yule ambaye hajawahi kusafiri kwenda huko Dubai asipate hofu, ana wenzake.
ndio.
Manta Hof.
Ah, bwana wewe
Maana sisi tuta airport, tunakwenda hotelini, kwenda hotelini, kwenda kwenye forum, lakini tutapata nafasi ya kuijua Dubai in details.
utapokelewa.
Yaani kuna siku utapitia kuijua Dubai. Kila siku mkienda Dubai watu wanawaza tu desert, desert. No. Kule kwenye ile mchanga ishakuwa common. Kuna sehemu nzuri sana za Dubai ambao unaweza pia mwenyewe kama uko vizuri ukawekeza na wewe kule ukapata maokoto.
Bwana wewe.
Kwa hiyo opportunity utaipata wapi? Wewe ukienda Dubai ukisema ufike ujue masoko mazuri au supplier mzuri, lazima utumie zaidi ya dola 5,000.